Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika aje?
Acha nikuambie, na regret sana kumuoa huyu mwanamke.
Sasa ndio una regret.
Kwanza hata umenifanya nikumbuke bibi yangu aliyeaga. Bibi yangu mwenye aliaga tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaheshimiana na mpaka alinipatia watoto wawili, Sally na Tina.
Mama sababu alikufa juu ya stress.
Huyu tumeoana hiyo miaka yote amekataa kunizalia mtoto. Sasa ndo saizi ameniona mimi sio mtu. Shida ni ya nani? Shida ni ya kwake ama ni yangu?
Ni
Kama mama Sally alinizalia, nini hiyo unaona mimi sina eti huwezi nikanipea watoto?
nikuzalie watoto wakuja wateseke kama mimi mwenyewe nang'ang'ana na wao wako.
Wewe vile ulivyo saa hizi unakaa mtu anateseka.
Mimi siteseki juu mimi ndio najitafutia pesa. Mimi nizae another mouth to feed.
Ila amekalia babangu hapa.
Unaona huyu, in fact inafaa hizi nguo ni mimi inafaa tumbaie dera akuwe mwanamke.
Ai,
Wewe as a man, what are you supposed to do?
Dera.
Kazi ya mwanaume ni kufanya nini? Kuprovide kwa familia yake. Mi am a helper.
Abu,
I'm not supposed kuwa mimi ndo niko na hizo responsibility.
hata uoni haya kuniambia nafaa kununuliwa ndera mbele ya mtoto wangu.
Utavaa dera. Kwanza kwa nyumba niko na skirt.
Mimi mzee
Niko na skirt
Tuheshimu hata mtoto basi.
mzima mwenye ako na ndevu nivalie
ndogo nitakuvaa. Nitakupatia hiyo skirt na sandals. Nikubaia hadi wig.
Kwaje?
Niko fine.
Uko fine?
Yeah.
Najua umeshangaa nimekuleta hapa leo tena. But nataka tu muishi.
Napenda kuniita.
Nataka muishi in peace, mwache mambo mingi. Sawa? So kaka Sally ako hapa leo pia.
Naona Sam amekuja.
Mbona unamuita Samu na ni bwana yako?
Si anaitwa Sam.
Ah. Kwani huyu si bibi yako tena?
bibi yangu huyo, lakini kisirani vile nilikuambia.
Amuitanangi mambo ya mapenzi mapenzi hiyo ama hiyo stage ya mmepita?
Alikuwa ananiita kitambo, siku hizi naona maji yamezidi unga.
Kwa nini uliacha kuitwa?
Wewe ndo unajua, mimi sina kuitanga.
Unaniitanga aje?
Ila nakuitanga.
Okay.
So
We, hizo ni sababu zenyu za huko kwa bedroom. So kitu imetuleta hapa muongelee hiyo. So umekuwa ukijua we si mamangu, ndio maana umekuwa ukinipea hiyo treatment. Unajua umechange. After mimi nimeolewa na Boni, umeamua tu kunitreat vibaya. Hadi mi najiuliza like aje. Till leo ndo nimeambiwa we si my real mother.
Na comparing venye nimekuwa nikikutreat, me being your stepmother. Nimekuwa nikikutreat vizuri tangu utotoni ama nimekuwa tu kuanzia utotoni tu venye niliwapata nimewa mistreat?
Umetutreat tu vizuri, sikatai. Umetutreat nayo vizuri, lakini since the time mi niliolewa na Boni kumekuwa na difference kubwa, hata si kidogo. Till ukaona tu tumetina alale na bwanangu apate mimba yako. What was the essence of that?
Not even since the time uliolewa. Tumekuwa vizuri, umekuwa my favorite girl, lakini issue ilikuja wakati alianza kudate.
So ulikuwa unataka kumchagulia bwana?
Si hapo ndo tulianza kuenda different direction. Time yenye alianza kudate, enyewe mi nilifeel too disappointed because the guy is not the guy for her. Yeah.
Unaichukuliaje wewe?
Sasa nikuulize, uliona ni vizuri uende utume Tina aende haribu ndoa ya Sally, ati aende achukue bwanake amtie mimba? Hiyo ndo ilikuwa furaha yako?
Hapo hakuna ndoa. Naangalianga mahali unaona kama kuna ndoa. Hapo kwa Boni, kwa Boni hakuna ndoa mama.
Hakuna ndoa aje?
Angalia.
Okay, haiko lakini tunaweza itengeneza. Eh.
So umekubali kwanza hayuko cause Salome kutoka tu utotoni wewe tu umekuanga tu my favorite girl. Another thing, siwezi taka Salome a make mistake yenye nilimake
Mistake gani ulimake?
ya kuolewa na mtu sijui aje. I don't know how to describe that.
Hakuna mistake ulimake since umekuwa na dad kama mama yetu, mmetulea vizuri, so hakuna kusema ati kuna mistake ulimake.
I made a mistake, a very big mistake and a mistake that I have to live with.
Sasa nikuulize, kwa hiyo miaka yote saa hizi ndio umekuja kujua kama ulifanya mistake?
Yeah.
Kwa huo muda wote tumeoana.
It was a mistake. Kubwa sana.
Example ya hiyo mistake moja.
Example ya hiyo mistake ni kuolewa na mtu mwenye si responsible.
Mtu ako na watoto, umepata mtu ako na watoto, si ndio?
Wakati
Watoto wa kwake, we hujakuja na watoto. And then the guy happen he's no, yani sio responsible. Yeye bora watoto wamekula, yani like vitu kama mavazi nini, yani most of the time mimi ndio nimekuwa, hata kama watu wana believe baba yao ndo analipa fee, but mimi ndo nampatia pesa aende akalipe school fees ya watoi.
Hiyo ni kitu mnasaidiana kama wazazi.
Si mmesema tuseme ukweli, tunasaidiana, lakini
Si mnasaidiana na yeye. Wewe mama umejitolea, kama umeona dada ako chini, ukamua tu mpende na ukamsupport, ukakubali in the first place since mama amekufa vile mmesema hayuko, ukaamua kuungana na yeye to make a family. So hiyo yenye unamsupport, hiyo ni mambo yenyu ya ndani.
of which I did, nilimsupport, lakini si kuexpect ama ulikuwa unataka nijitolee kama Yesu msalabani nisurubiwe.
Thank you.
Sikuwa na expect responsibility za mwanaume mimi ndio nitazibeba kama mwanamke, because in that house mimi ndio zile bill mzito mwanaume anafaa kuwa akilipa, I'm the one who pays those bills.
Sasa
Ni ukweli hiyo story.
Acha nikuambie, na regret sana kumuoa huyu mwanamke.
Sasa hii una regret.
Kwanza hata umenifanya nikumbuke bibi yangu aliyeaga. Bibi yangu mwenye aliaga tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaheshimiana na mpaka alinipatia watoto wawili. Sali na Tina.
Mama Salome alikufa juu ya stress.
Huyu tumeoana hiyo miaka yote amekataa kunizalia mtoto. Sasa ndo saizi ameniona mimi sio mtu. Shida ni ya nani? Shida ni ya kwake ama ni yangu? Kama mama Sali alinizalia, nini hiyo unaona mimi sina ati huwezi nikanipea watoto?
Nikuzalie watoto wakuje wateseke kama mimi mwenyewe nang'ang'ana na wao wako.
Wewe vile ulivyo saa hizi unakaa mtu anateseka.
Mimi siteseki juu mimi ndio najitafutia pesa. Mimi nizae another mouth to feed, na wewe uko tu hapo, you are just there. Eh?
Hakuna kitu.
Ukikuwa responsible utazaliwa hata bila kusema. Wanaume wanazaliwa na wanaume responsible, si mtu wa kukaa tu hivi.
Acha nikwambie. Na
Ni kunizae mtoto tukuje tumfunge boxer zako ukiwa umeshindwa kununua diaper ama
Sasa kama mama alituzaa na tuseme dada hakuwa na pesa akatuzaa, so aliona yeye si responsible hadi akatuzaa aje?
We.
nikuli
That was your mother's decision, not mine.
And what's your decision? Kutuma tu sistangu alale na bwanangu hata kama unanipenda.
My decision hapa nilikuja, I thought he was a responsible person.
How?
Only kufika kwa nyumba nageuziwa nini maneno, mimi nakuwa mimi ndiye. Na since nilikuwa napenda watoi, I have to be there for them, make sure they wear good clothes, wameenda good school, wako kama aka kako well educated vizuri sana by the way, hata kenyewe kanaweza kuambia. Lakini kama sio mimi mwenyewe ananiambia Tina nani Salome alipita amepata grade mzuri ya form 4, sijui ataenda shule wapi. Mimi si ndio nilipeleka huyu mtoi campus?
Acha nikwambie, hata huyu sio yule mtu anashughulika na mambo na masomo ya watoto. Chenye anashughulika nayo kwa maisha yake ni urembo, kujirebesha, kutoka na kwenda na mdomo na kugombanisha watu.
Na kurembesha watoto wako, na kurembesha watoto wako.
Hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine umego. Alafu vile msichana wangu wa kwanza amepata bwana, kuliko muache waendelee na kutafuta mali, aolewe vizuri, wakae maisha yake mazuri, anaenda anachochea yule msichana mwingine mdogo wake aende akaharibu ndoa ya hiyo. Ndo furaha yako hata
Juu huyo anakufanana na hata kukauka mwili amekauka kama wewe.
Sawa sawa, lakini nafikiria kuna lile lengo anayo, hata huenda anataka kuchukua bwanake.
Amekauka kama wewe. Eh? Niko na lengo na nita make sure Salome ameend up na mtu ako na future.
Sasa
Salome mi siwezi taka abebe mizigo zenye na bebe zangu.
Sasa wewe ulijua aje Boni ana future till
Boni ana future juu mimi nimeona unaanza venye nilianza, kwa nini? You can do better than that.
Mimi naona mamako mamako kwa wakati huu naona amepatwa na wenda wazimu. Huyu mama ni kichaa, inabidi tumpeleke hospitali.
Na kwani madhara imetengenezewa nani? Wenda wazimu.
Ah, sawa.
So I have a question.
ama labda ako na
Na wenye wako
I have a
mtu
huku nje
question.
mwingine anampatia pesa mwenye si babangu.
kila mtu ni mwenda wazimu kivyake.
Juu vile anaongea ni kama kuna source nyingine ya pesa kama babangu haezi provide, like anataka kusema kuna mtu anaweza fanya kuliko dad, unaona?
Na
Yeah, I can provide for you mama. The way I've been providing for you, I can provide for you.
So
Lakini ile kitu sitakubali ni kukaa chini nione huyu mtoto akienda up na
Na hayo mambo yote Sali amesema ni ya ukweli, kwa sababu nimeona tabia zingine hapa ambazo niko na sijawahi zipata kuziona.
So I have a question.
tabia kama gani?
Nikuulize. What was the reason yenye ilifanya ukatuma Tina na kulala na bwana ya Sali?
Eh?
Ndio Sally akasirike atoke huko akuje kwenye niko nimpatie advice na nimpatie mtu mwenye anamfaa. Huu ni mtu wa kwenda kuoga na sabuni ya kipande ukiangalia.
So wewe ulikuwa unataka
Nitoke kwa bwanangu, utafanya nini juu mimi sijatoka bado niko huko.
Na uoni mtoto ambaye ni Tina umemharibia maisha yake.
Utatoka. Mtoto ni wako, huyo Tina ni wako. Kichwa ngumu kama wewe, nywele ndefu kama wewe.
Na kama pia huyu Salome ako na mimba pia wewe hao watoto utalea.
Wachana na Salome, mimi na Salome tuko hivi. Wewe na Tina wako, I don't give a damn.
Wewe ni mwanamke shetani wewe.
Yeah. Wewe unafikiria nani alikuwa wa kwanza kuongea na shetani kama si mwanamke?
Na wewe nakushuku sana wewe nakushuku sana wewe unanidanganya katika ndoa wewe.
Unataka tufanye aje sasa? Nafaa kufanya aje, Your Majesty?
Nataka tufanye uchunguzi.
Ukishapata tukifanya uchunguzi, what will you do?
Si ndio aone kama juu vile unaongea ni hata
Na kama ninamcheat venye anasema namcheat atafanya aje?
Kama hakuna kitu atafanya, si utaenda tu since umesema huwezi endelea kukaa na babangu ana
Ai. Hii in fact hata mtakuwa mmefanya kazi yangu imekuwa easy.
But unajua sasa
Siwezi.
Kama mama unajua ukiingia kwa familia alafu pata kuna watoto wenye wao kwa wako unafaa pia uona watreat vizuri ndio wasikuwe na stress mob.
Na hawakuwa na stress. Okay, uliza Sally, tumeanza kukosania wapi kaa si time ya kudate? Tumewahi kosana hiyo maisha ingine yote.
But ungemwacha tu apende mtu anataka.
Wewe unasema ati dada akipata una cheat sijui atafanya nini. Wewe utatafuta kwingine mahali utaenda.
Hakuna kitu ya maana huyu atanifanyia nini? Mtu naweza inua hivi niweke chini atanifanyia nini?
Utatoka kwangu.
Kwako
Utatoka kwangu.
Huwezi onyesha babangu madharau.
I wish ingekuwa ni
Utarudi kwenu
Huwezi onyesha babangu
nyumba.
asubuhi na mapema.
madharau.
I wish ni nyumba.
Hata kama umetulea aje, si kupenda kwetu tukapoteza mama, lakini hata kama umetulea huwezi kusema mbele yangu atuinue babangu juu. Nikiwa wapi?
Wacha nikwambie, unaona hiyo yenye ananiambia eti nitatoka kwake.
Nitakuwa wapi ukimuinua?
Si angekuwa ni nyumba amejenga ningetoka kwake. Natoka rentals. Natoka rentals nikienda kwa nyumba ingine. Labda hata nitaenda kwa apartment. Nitoke kwa one bedroom.
Wewe utajua ujui.
Nitajua sijui nini.
But sasa unajua
For all those years mbona sijajua sijui.
In the first place, huwezi dharau bwanangu tena ufike udharau babangu.
Lazima ni mdharau huyo kwanza, na usiseme ni bwanako.
Huwezi dharau watu wenye niko na close na wao.
He's not your husband.
Whether he is or not, he was.
He's
Unaona yale mambo yote nilikuwa nakwambia ni ya ukweli.
Huwezi dharau babangu, udharau na bwanangu.
Kitu ya kwanza nimeoa bibi ana madharau, bibi mkorofi, mgombanishi, na sasa ndo huyu amefika kiwango ya kwenda kukosanisha msichana wangu na bwanake. Huyu ni mtu wa aina gani? Si nimesema huyu ana damu ya uchawi na danganya.
Utakosaje kuonyesha madharau kama wewe ulikuja ukaniekelea majukumu yote? Mimi ni mwanaume kwa hiyo nyumba.
Majukumu yapi?
Majukumu yote, kusomesha watoto nini?
Salome, nani analipa school fees?
Na hata kama
Unalipa na pesa yenye nimekupea.
Nani amejenga nyumbani?
Amejenga nini? Si ungekuwa umejenga Runda. Nyumbani nini? Nyumbani ni kwa kuzikwa, si kwa kuishi.
Oh, wewe unataka wajenge huko.
Eh? Anunue plot huku ajenge Nairobi, anajengea nyumbani.
Utaki ajenge ushago.
Nyumbani ni kwenda kuzikwa, si kwenda kuishi huko.
Nenda utafute.
So wewe unataka
Nimejenga, nimejenga. Umejenga nini?
Tafuta mwenye atakujengea hapa mkakulera na yeye, lakini babangu achana na yeye, muache kwa hiyo hali
Naenda utafute bwana mwingine aenda akujengee huko. Naona
Sasa unatetea babako ama bwanako?
yako. Natetea wote.
Huyu ni msichana ni wangu. Wewe umekataa kunizalia watoto.
Na nimekuuliza,
Na inaonekana
Na mimi ningekutetea vitu zenye unafanya ni right.
ninazaa mtoto tumfunge shati zako juu hata diaper huwezi. Kwanza nani aliyeka token jana?
wakati mwingine
Mimi stima inaisha kwa nyumba, namwambia stima imeisha. Wacha tuone kesho. Mimi nikulie nikae kwa giza mpaka kesho.
Mbona unapenda kudanganya? Hizo maguo zote umevalia nani amekununulia?
Excuse me. Wewe kwanza unajua unanga test ya manguo?
Tangu nikuoe hujai kanyanga kwa shamba kulima.
Kwani nilikuwa nienda kulima, ulikuwa umenitoa kwa shamba ama ulinitoa Nairobi?
Nafanya hata nikifikiria hiyo ndio kielelezo ambayo ni mbaya sana nimepea watoto wangu, kwa sababu wewe tangu nikuoe hujafanya kazi.
So whatever you want ni unataka tu maisha mazuri, vitu kama hizo.
Wamejua tu kazi ya mwanaume ni kwenda kutafuta.
Hakuna maisha mazuri hapa. I want a good life na maisha yenye najifanyia kazi. Muulize, mi nakuitishanga pesa ya salon?
Ndio unaniitishanga.
Bado unaitishwa uzitoke wapi? Na unakuanga sina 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 sina.
Cheki wewe, kitu tutafanya tuchukue. Mimi vile naona anaongelesha babangu ni kama kuna mtu mwingine, so kitu tutafanya
When was the last time ulinibuyia nguo?
Tutachukua simu.
tuchukue simu yake tu tuangalie, ndo tu have peace like hii kitu ishe.
Na hiyo ni jambo la muhimu. Hiyo ni jambo la muhimu.
Na sasa mkijua mtadu.
Simu yake inafaa ya ichunguzwe vizuri juu nimemwona akiongea na watu.
Hakuna kitu tutafanya, wewe utapanga vitu zako uende mahali utaenda.
Kuna watu nimeona wakiongea na wao.
Unasikia? Atapanga vitu zake aende mahali ataenda kwa huyo mwenye atamjengea Nairobi.
So wenye niliona nikiongea na wao, mbona hukuwa na courage ya kuwapigia?
Mimi sina shughuli na wewe.
Why eh? Na sasa una
Chenye kimebaki ni wewe tu kuona evidence na kwenda utoke kwangu.
I thank God hata sijakuzalia juu siwezi entertain ujinga yenye uko nayo wewe.
Sitaki kuona uso wako mbele yangu.
Alafu nikuulize, unaweza change?
Ni change nini?
Huyu kitu tu anaweza change maybe achange nguo.
Mimi nina change nitafute pesa.
Juu unaona ni kama wewe ndio kusema kwa hii familia.
Mimi ndo kusema.
Tabia nayo hawezi change.
But unajua sasa
Unaona vile amekalia babangu hapa.
Huyu unaona huyu, in fact inafaa hizi nguo ni mimi inafaa tumbaie dera akuwe mwanamke.
Ai,
Wewe as a man, what are you supposed to do?
Dera.
Kazi ya mwanaume ni kufanya nini? Kuprovide kwa familia yake. Mi am a helper.
Abu,
I'm not supposed kuwa mimi ndo niko na hizo responsibility.
hata uoni haya kuniambia nafaa kununuliwa ndera mbele ya mtoto wangu.
Utavaa dera. Kwanza kwa nyumba niko na skirt.
Mimi mzee
Niko na skirt
Mheshimu hata mtoto basi.
mzima mwenye ako na ndevu nivalie?
ndogo nitakuvaa. Nitakupatia hiyo skirt na sandals. Nikubaia hadi wig.
Sawa sawa. Kuna watu kadhaa ambao wanaongea na wao ambao siwaelewi. Na nataka ichunguzwe vizuri, tukipata evidence hivyo anatoka polepole aende kabisa, nisiwahi ona uso yake kwangu.
Si pole pole.
Hata
Si pole pole. Na hata hakuna kitu nitabeba kwa hiyo nyumba yako.
polepole juu utakusanya kila kitu utoke kwangu.
Hakuna kitu nataka, utanifuatisha roho ya umaskini.
Na wewe nitakuzamba kofi saa hii.
Si mheshimiana, unajua pia mko na mtoto wenu hapa.
Nizabe. Jera imetengenezewa na umekaa wewe, nizabe kofi.
Huyu mtoto pia ni mtu mzima ameolewa. Na hawezi akafanyia bwanake kitu chenye anaona mamake hapa akimfanyia mamake mdogo, hata sio mamake kumzaa.
For one, ungekuwa a responsible man ningekurespect. You are not responsible.
Mtu akitaka kurespectiwa pia anaanzanga kurespectiana.
Ni nini?
Eh.
Mi nakurespect.
Mnafaa kuheshimiana.
Huyu mtu nimekaa na yeye hayo maisha yote na hizo tabia zake, na mimi nimejaribu kunyamaza juu Waswahili walisema siri ya kaburi aijuaye ni maiti.
Ah ah. Mimi
Maiti.
Unaona, mimi nimejaribu kunyamazia ndio niendelee na kutengeneza nitengeneze familia yangu iendelee vizuri, lakini mahali imefika na liwalo na liwe, nimechoka.
Hata mimi nimeishi kunyamazia hao watoto, sijawahi waambia mimi si mama yao. Lakini juu umesema leo liwe mbaya, kufa dereva kufa makanga, tunasema yote leo.
Sawa sawa. Mimi nataka evidence iangaliwe kwa simu yako.
Sasa and I don't have a problem with that.
Nikipata utatoka kwangu na nitakugonga na nikunyoa hizo nywele.
I don't have a problem with that. You know, hii simu ni ya pesa ngapi ulininunulia? Kwanza simu yenye unasema iangaliwe ulininunulia. Kuna pesa yako hapa?
Ulichukua, uliiba pesa zangu ukaenda ukanunua hiyo simu.
Kuna pesa yako hapa? Unaibiwa nini? Kwa hivyo wewe unawekanga pesa chini ya mattress, una pesa
Na usinikumbushe huyu mama aliimba hizo pesa hiyo wakati, nakumbuka vizuri, hao watoto wakalala njaa.
za kutosha kuweka kwa account. Zikiwa wapi? Hebu niulize niliiba pesa zikiwa wapi?
Sasa ukisema huyu si responsible father, kuna vitu ni kama anakusaidianga kufanya ama wewe ndio unafanyanga kila kitu?
I do everything.
Kila kitu yote ndio nafanya,
Ingekuwa babangu si
Huyu mimi
kila kitu ndio nafanya,
responsible.
ninunue unga, huyu anunue mboga.
kila kitu ndio nafanya.
Mimi kati yangu na yeye nani anafua?
Na ukitaka kujua, huyu ni mwanamke hana adabu.
Unasikia? Ingekuwa babangu si responsible, hakuna mahali tungekuwa.
Unaona vile ananiongea ananirushia mikono. Mimi najaribu kumrespect kama mama juu tumekaa na yeye huo wakati wote, lakini anaongea ananirushia mdomo para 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 para
Nakurushia, you are not my father. Nitakurushia mikono. Nitakurushia hata miguu, wewe si babangu nikuheshimu.
Si ni bwana yako basi umheshimu na
mdomo kama ya panya.
Nini ni bwanangu nini?
uheshimu pia watoto wako.
Ni bwanangu nini?
Mm?
Na tamrushia hata miguu, acha leave alone mikono.
Wewe tutaangalia evidence, ikipatikana utaenda kwenye utaenda.
Na I'm not hiding it. Na kwanza hata naweza sema sipeani hii simu. This is my phone.
Na mbona ukatae kupeana simu?
Nilinunua simu na pesa.
Kwani hujiamini hadi ushinde kupeana
Kama kuna pesa
Jambo la mwisho,
simu?
chat zangu ni confidential.
jambo la mwisho, huyu mama aende kwenye ataenda, aende azae watoto huyu azae watoto wake kwanza ndio
Confidential aje?
Juu umeshindwa kunizalisha.
tumheshimu. Si nilizaa hawa?
Unajua hii shida.
Kwani hawa nilizaa na mti?
Umeshindwa kunizalisha. Sijui. Uko
Kwani
Hawa nilizaa
usifanye DNA hata labda si wa kwako. Aki, wewe of late umeendanga kwa kioo unasimama hivi unajiangalia.
huyu mtoto ananifanana hivyo sio wangu.
Ushaiona kama uko sawa wewe? Ukienda kwa kioo inakuonyeshanga uko sawa.
Mm? Mbona unamdharau hivyo?
Ni hayo tu kwa sasa.
Na ni bwana yako?
Si bwanangu.
Mm.
Na nimekuuliza, unaona
Na usishinde ukidharau babangu hadi mbele yangu. Mdharau mkiwa naye na huko.
ni yeye amenidharau mbele yako.
Usidharau babangu mbele yangu wewe.
Hiyo issue ya kukuja kusema eti mimi si mamako, angeniita aniambie kwanza.
Nitakurukia hapo hata wewe.
Nakuja kuambiwa hapa
Salome, huyu mamako anakosa adabu.
Akuambia aje? Huwezi dharau babangu mbele yangu.
in front of nini. Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii ni nini aje na unaishi naye na mnalala na yeye
Hii ni nini?
Salome
na umeshindwa hata kumzalia.
Salome, huyu ni
Mimi
Usiite
mamako.
siwezi mzalia, siwezi zalia kitu inakaa hivi.
babangu hii ni nini? Usijaribu kuita babangu hii ni nini? Unasikia?
Siwezi.
Na usijaribu kutusi babangu.
Siwezi hii hata inakaa wadhobu.
Wewe hata ina haja kusanitize hiyo simu yake,
Nizae mtoto anakaa hivyo.
Simtulie basi.
Siwezi.
aende tu.
Mm?
Huwezi dharau babangu mbele yangu.
Hii ni nini?
Huyu hata aende tu. We uende tu.
Salome hata
Umeolewa tu hata watu
Wewe uende
akijaribu kuharibu
zitaisha.
tu. Uende.
Simuongee mmoja mmoja ndio tuelewane hapa.
hata akijaribu kuharibu ndoa yako usimsikize. We nenda
Kitu
Salome,
urudi.
nasema
usikae na hasula.
sawa, kitu najaribu kusema ni hii, sioni haja ya kusanitize simu ya huyo mama, afanye tu aende. Haizi dharau babangu kiasi hiki hadi anasema hii ni nini, hii ni nini aje na umekubali kuolewa naye all this time.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii ni
Hata kama sio
Lazima tujue
babangu, huyu ni
mimi
ukweli.
babangu mwenye amezaa huyu
kujaribu, hata kama sio mimi kujaribu
Salome, hii kikao ikiisha, kama mamako
unaona.
kumpolish, hata nywele hajanyoa juu sijampea pesa ya kwenda kunyolewa.
ataendelea hivyo, tutamshika tumfunge kamba na tumpige.
Mm?
Hata nywele hajanyoa juu sijampea pesa ya kwenda kunyolewa.
Hiyo ni madharau.
Si madharau.
Mm?
Wewe unaona hii ni nini?
Sijampea pesa ya kwenda kunyolewa.
Si ni bwana yako basi unafaa umtengeneze mkitoka kwa nyumba akwe.
I have tried. Nimebeba ndovu for all that long. Unaniambia nini wewe?
Unasikia ananiita mnyama tu wa pori, ndovu. Unaona? Kwa hivyo ulikuwa umebebana na mnyama wa porini.
Nimebeba ndovu kwa mgongo yangu na mizigo yake pia.
So wewe ndio
Nimembeba na nimembeba na watoto wake.
Sawa, pia at the same time unaweza achana na hiyo ndovu, uachane na mizigo yake.
Naachana nayo saa hii.
Just pack your things ukimalizana na hapa uende.
Naachana nayo saa hii time yenye amemaliza kulipa school fees, nimemaliza kumsomeshea watoto, ndio anaona niko na nini.
Kazae wako pia ukalipie. Kazae wako.
Umeharibu ndoa ya wenyewe, sasa ni wakati wako. Yako umeharibu na
Sijaribu, namwambia ukweli, sijaribu.
yako umeharibu na mikono yako mwenyewe. Sasa imebakisha evidence kuondoka, unaondoka anytime.
Hapo kulikuwa na ndoa. Evidence,
Unaondoka anytime. Unaondoka uende.
I feel sorry for you.
After hapa unatoka tu uende
Yeah. Natoka. Na
And I
tu ubebe
hakuna
don't have a problem
vitu zako.
na hakuna
Huwezi kaa na babangu.
with that. I don't have a problem with that.
plot yangu yenye nilikuwa nimenunua nikaandikisha na jina yako usahau.
Umenunua nini?
Gari yangu nilikuwa nimenunua nikaandikisha na jina yako usahau.
Umeandikisha na jina ya nani? Tupatane kotini.
Watoto hauna, na kuhurumia sana, na kuhurumia sana.
Ukiandikisha kwa jina yangu ulikuwa na kichaa.
Utarudi, utarudi hapa ukiwa mzee.
Nitarudi nani?
Wewe utarudi, na kuhurumia sana.
Hai. You should know people.
Wewe hata akikuacha utapata mwingine.
Ai, you should know people. Hii ni nini?
Nakuhurumia sana.
Mimi hata huyu tunaweza tembea naye kwa barabara.
Hata kuita babangu hii ni nini?
Bwanangu.
Beta umuite na jina yake, muite tu Samuel, acha kumuita jina yake.
Bwanangu nini? Mtu anakaa caretaker.
Hiyo ni madharau gani unaonyeshana mbele ya watu?
Eti ni bwanangu, bwanangu nini? We ukituangalia hivi tuna match.
Tunajua unadharau baba
Hebu
Si
yetu.
simama watu waangalie.
mlikuwa mmependana, so si mlikuwa mmematch.
Ukituangalia hivi tuna match.
Kama si issue hatungejua like hiyo ndo
Hatukuwa tumematch.
Eh.
yeye anaongea hizo vitu zote mbele ya watu.
We Salome, Salome utarudi.
Kama sio issue hamungejua.
Salome,
Hatungejua anaweza dharau babangu hii kiasi.
Salome wewe utarudi kwako na uende uheshimu bwanako.
Namdharau juu amejidharau.
Usimfanyie kama huyu mtu.
Namdharau.
Hata msiwahi muita mama. Huyu sio mama yenu. Mama yenu alikufa na
Mimi sina mama.
Saa hii ndo unajua.
akasahaulika.
Nitamuita tu majina yake, nitakuita majina zako real Tesh hivyo.
Na I wish hata ni na I wish najihurumia sana hata mamako angekuwa
Nikuone tu kama mtu maid mwenye alikuwa amekuja kwetu hivyo.
Sasa hii ni nini? Hii ni nini? By the way ulikuwa unamuitia nini?
najihurumia sana hata mama hao watoto angekuwa ni yeye, kungekuwa na heshima. Na Mungu ukweli tu Mungu anachukuanga ule mtu mzuri anabakisha shetani.
Mungekuwa na heshima. Sasa hata nini 50 bob kunyolewa huwezi afford. You want me nikugharamikie?
Hiyo ni maisha yangu, shughulika na yako.
Si anaona ako tu sawa ama?
Hiyo ni maisha yangu.
Ako sawa nini?
Hiyo ni maisha yangu.
Ako sawa nini?
Hiyo ni maisha yangu. Nani amekwambia?
Ama unataka kuweka dread kama mimi tufanane?
Oh,
I can recommend you.
ama unataka kumaanisha unapenda watu wamenyolewa siku hizi? Uende ukanyoe ukuwe kinyozi huko.
Napendanga watu wanakaa decent.
Alafu acha nikuulize. Mnalalanga kitanda moja na huyu?
Nani?
Hayo sijui kama nitakueleza kwa leo ama ni siku nyingine.
Sema, mi nitasema usiposema.
Juu.
Silalangi na yeye.
So hiyo
So like what hiyo
Tumepeana
kwa wana yenu ina maana gani?
ni nini? Ni nini unaita ndoa hapo?
Eh.
Kuana yetu ni tulikuwa tulee watoto na wamesha grow.
Watoto wa nani?
Si hawa kwako.
So wewe sawa basi, kama alikuwa
Na sasa mbona nyinyi hamna mtoto?
Wako wetu.
Wa bibi ya wa nani?
ameletwa wale watoto, umaid umeisha, enda kwenyu,
Wako wetu.
Hata una
tushakuwa wakubwa.
Niliwapenda.
aibu, hata una aibu, hata una aibu ukisema eh, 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 eh.
Wako wetu. Nye, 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 nye.
Wa. Eh. So
Huyu mtu sasa, wewe mimi naweza lala kitanda moja na shetani kama huyu?
Mtu
unajua juu
Hata anaweza kuchoma usiku.
anakaa vampire huyu. Anakaa zombie.
Salome, huyu mama yenu amenyoesha mambo mengi sana. Ni vile tu sipendi kuaibishana mimi, sipendi aibu ndogo ndogo.
Aki wacha kumtusi hivyo, sio vizuri unafanya.
Lakini huyu mama amenidharau tu sana.
Unajua tu.
Kitanda ndio hiyo amekataa. Kunipikia hawezi nipikia.
So ni ukweli hamlali kitanda moja.
Ni huku.
Mtazalia wapi kama mlali kitanda moja?
Na nani anataka kuzaa na zombie?
Enda basi ukafanye ulanguzi wako na huko juu hutaki kuzaa, unataka kubaki bado msichana, ukafanye vitu zako na huko nje.
Siwezi. Nitazaa kwa hiari yangu. We mwenyewe si umeshindwa kutunza bwanako mpaka anawekana.
Huwezi kaa kwa boma ya babangu.
Bwana si umemharibia,
Nimeshindwa wapi na wewe ndo umeniharibia?
Wewe ndio
umemharibia ndoa,
Nimemharibia nini?
umemharibia.
Ye mbona alishindwa kushika mimba wa kwanza?
umemharibia.
Nilishindwa aje? Wewe tangu uolewe na dadi umeshika.
Ungekuwa umeshika mimba.
Wewe
Ungekuwa
Umeshikia wapi?
nikuulize, nikuulize.
umeshika mimba wa kwanza hatungekuwa na issue kama hii.
Unajua jana mimba, wewe unapeananga mimba ama unangoja upewe?
Ni flat tummy. Unaona mimba wapi?
Wewe tangu uolewe uko umeshika mimba ama
Mi mwenyewe
Ulifanya chenye
mimi ndo unataka nishike mbele yako?
si wewe you are claiming you love your Boni. Unampenda sana huyo asura.
Hata wewe si ulikuwa una claim unapenda babangu, that's why ukaolewa na yeye.
Na kama unampenda mbona usishike mimba?
Hata wewe mbona
ulifanya chenye
Mbona usishike mimba ya Boni?
hujashika?
ulifanya na tumegundua hauna
But sasa
Siwezi sana, sikuzalii,
bahati, hauna bahati.
Hauna point sana, hauna.
sikuzalii, sikuzalii.
Ulifanya chenye ulifanya. Mimi
Hata ukuja na watu wenyu sikuzalii, sikuzalii.
na mimi nikueleze, nyamaza nikueleze.
Na kwetu ukai.
Nyamaza nikueleze, uzae usipozaa, mimi nina watoto. Shida ni zako, utapotelea kwenye utapotelea.
Nitazaa kwa
Aibu ni
We.
hiari yangu.
kwako, utazeeka bila watoto.
Nitazaa kwa uko na watoto wenye hawana akili, najaribu kuwachanua waone mbele la
Ah, wako na akili, wewe ndio unaharibu.
Afadhali mimi nina watoto, wewe una
mwenye ako
Wewe
nini?
na akili ni huyu, lakini babake anambrainwash.
But sasa unaona unamharibia ndoa yake.
Hapana, hiyo si ndoa hiyo, hata nikamuirisi.
Hmm? Si wewe ndio ulimtuma, unajua sasa kutuma ulituma Tina.
Nimekwambia staki Salome a make mistake yenye mimi nilimake.
Okay, achana na mimi, mimi mwenyewe ndo niko na decision yenye naweza Decision yangu ni mimi nitamake.
There is no way. The way I brought you up, you deserve
Huwezi
Jiulize hivi,
better.
niamulia. Mimi huwezi, wazazi hawaniamulii.
jiulize hivi. Nataka ajiulize hivi. Huyu ajiulize hivi. Nimekaa na yeye kwa huyo muda wote, sawa? Na mimi nilikuwa na mheshimu na naambia watoto huyu ndo walikuwa wanamjua kama mama yao. Like ajiulize kwa sababu gani mimi leo nimeamua kuwaeleza yeye sio mama yao.
Kama si incident mimi singejua sina mama.
Sijui nimekusomesha wamemaliza shule. Sasa unawaambia
Juu tabia zako mbaya, tabia
Umefika
saa hii
zako mbaya, umenifika koo,
dada alikuwa.
she's a graduate.
umenifika koo, umenifika lakini hiyo ni akili yangu, wewe una akili na hapa hakuna connection yako.
She's a graduate. Hakuna mahali unahitaji hakuna mahali unahitaji kulipa fee, na ndio nakwambia
Hata huyu mtoto atolewe damu, hakuna damu yako na hakuna akili yako.
na hata sita na hiyo hata iniumi.
Na
The reason why you are saying it
ukitaka kujua ni ukweli, hakuna. We nenda uzae mtoto wako utuletee, utuonyeshe.
na nitazaa ukiniona, nitazaa kwanza ukiniona. The reason why anasema hivyo it's because nimemaliza kumlipia fee.
Utazaa siku gani?
Eh? Hakuna sasa responsibility now this
We
So
kid wameanza ku earn. Wakishaanza ku earn, si amewambia mimi si mamao, obvious support itakuwa inaenda kwa babake.
kabisa.
So tufanye hivi.
Na of course hata kama achana na kuambiwa, mi mwenyewe nimejionea like kama hivi ndio unakuwa
Yeah.
Umejionea nini?
una treat babangu, then hapana.
Mbona of all those time amekuwa amekivumilia, mbona leo ndo ameamua kunini?
Sasa sasa mimi nikiangalia uko na makosa.
Afungue tu roho. Hapa nje ni kufungua roho usaidiwe.
Akwenda na kufungua roho huko. Leo ndo ameona ifunguke ama ndo ameona mahali pako akwende huko, mtu hata uwezi jua venye anakaa.
Eh. Leo ndo imefunguka na kama ishafunguka tushajua. Atakwenda wapi? Wewe ndo utakwenda.
Kwende huko.
Juu mara ya kwanza ulidanganya si wewe ulituma Tina na saa hii umekubali wewe ndio ulimtuma.
Sahii anarukadi bwanake kwa kamera.
Alafu pia unajua watoto sasa mama yao hayuko. So wewe ni kama mama yao, wewe ni mama yao. Sawa, unafaa kuwa comfort, unaelewa? Msilete ma issue kama hizi kwa familia,
Siwezi wa
Sasa kama
stress mingi.
comfort, si wako na baba yao wa comfort.
anadharau baba yetu mzazi, kama anadharau baba yetu mzazi, sisi atatuchukuliaje basi kama watoto wake?
So that's not good.
Wako na baba yao wa comfort. Si ameniambia niende nikazae, nitazaa jue mimi si tasa.
That's not good. Utazaa na nani?
That's none of your business.
Wewe tutaona evidence. Ngoja nimekuambia
Sasa tufanye hivi. Una cheat?
hiyo lazima.
Eh? Una cheat?
Akose kucheat. Akose kukaa na mtu mwingine nje vile anaongelesha babangu.
Ah, tusaidie simu yako.
Simu yangu ufanyie nini?
Tusaidie simu yako.
Kama ako na miaka 3 bila kulala kwa kitanda.
Tuangalie tu.
Simu yangu yenye nimenunua na
It's
Ulali na
pesa
like
babangu kwa kitanda juu kuna mwenye unalala na yeye huko nje.
Mbona usiangalia yake kwanza? Angalia yake kwanza. Mbona Yangu itoki hapa.
Tutaangalia, tunataka yako kwanza. Wewe ndio tuna doubt sana.
Wewe utapeana simu, utapeana sisi simu ama upeani?
Enda ukuja na barua ya chief ya kusema nikupee Sipeani. Do your worst, sipeani.
Utabidi tu umepeana hiyo.
Hiyo simu ichukuliwe, iangaliwe evidence.
Do your sipeani.
Nimecommand pesa yenye nimenunua hiyo simu ni mimi nilitoa.
Uliibiwa.
Nilitoa.
Unasema uliibiwa, sipeani.
Ulichukua.
Sipeani.
Uliiba.
Tusaidie simu.
Do your worst, sipeani.
Tusaidie simu.
Utaipeana, utajua hujui.
Sipeani.
Tusaidie tu simu tuangalie kama kuna ubaya.
Uangalie nini?
So are you cheating or not?
Whether I'm cheating or not, that's my business, none of your business. Yeah.
Unapenda?
Mimi.
You don't love him?
Mapenzi ni njia wapi?
Unapenda?
Kama bibi yangu tu, lakini mahali imefika.
So it's like yani au enjoy nini marriage ya na
I'm not enjoying anything. Yeah.
So tusaidie simu.
Simu yangu unataka kufanyia nini?
Tusaidie, si umesema nini? Tunataka tu kuangalia.
Kuangalia nini? Unataka kuangalia nini?
Basi kama hutaki kunipea, nataka unijibu hii swali. Una cheat ama ucheat on your husband? Are you cheating on your husband or
You just want an honest answer.
Yes.
Na kama sina hiyo jibu. Kucheat ni aje?
Kama haya, uko na mwanaume mwingine apart from Samuel.
Ebu nini? Kucheat ni aje? Wanaume ni wengi.
Uko na wengi.
Kucheat ni aje? Kucheat ni aje?
Ah, kucheat ni aje? Si unaona saa hizi hamlali na huyu kwa kitanda moja, si ndio? So kuna mwingine mwenye basi mnalalanga naye, huyu mwenye anasema mnaenda kuzaa naye. Uko na mwingine nje ama hauna?
Ukiniangalia hivi nakaa aje? Kuwa naye ama kukosa?
Siwezi jua. Eh?
Okay.
So what's your answer?
I don't have an answer to that.
You don't have an answer. So if you don't have an answer, give me your phone.
Yeah. I'll not give you my phone. Why should I give you my phone?
Nipe simu basi tutapata jibu.
Why should I give you my phone?
Peana simu.
Nifanyie nini simu yangu?
Iangaliwe.
Sipeani.
Unatupotezea muda sana. We peana tu simu tujue kama ulikuwa unaenda utaenda.
Ukiwa na haraka enda.
Bado ukipeana hiyo simu usipeane, you will go.
Yes.
You're not going to stay with my dad.
Na that's why nipeane nisipeane, nimechoose I will go.
Na hii mambo yote nilijua mimi.
So
Lakini
Tangu olewe.
you will go.
Peana simu.
simu si ni yangu.
Tunajua ni yako.
This is my phone.
Hakuna mtu amekwambia peana simu yangu.
Kwanza acha kurusha mdomo ukisema sipeani, sipeani, ndo hii na sipeani.
Peana simu yenye uliiba simu ukanunua na pesa ya dada. Peana hiyo simu.
Ndio nakuuliza niliibiwa pesa, niliiba nini pesa ya babako wapi? Ndo hii na sipeani.
So tusaidie simu. Tusaidie.
Mimi nilijua hii mambo nilijua. Tangu huyu tangu Tina aolewe
Sasa okay, si ni simu unataka? You just want an honest answer. Ai. Unataka nikufungulie wapi?
Nipe kila mahali.
Mpatie simu.
No.
Toa pattern, toa peana simu. Ni nini ngumu hapo?
Ndio hiyo simu.
Haya, sasa basi tulia tuangalie simu.